Nini maana ya uzazi wa mpango? Wanawake au mabinti wanachukuliaje hili swala la uzazi wa mpango? Ni njia zipi zinatumika katika uzazi wa mpango? Yeye atatuambia hapa. Kwa atajitambulisha. Karibu sana Dr. Rehema, kipindi ya One in the Drum. Jitambulishe kwa wale ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia online radio ya DMS, lakini pia kwa wale ambao wanakutazama kupitia TV yetu ya DMS TV online waweze kufahamu. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Rehema Mungwe, ni mtaalamu wa tiba lishe kwa upande wa uzazi, na kwa Instagram napatikana kama Ray PhD Solution, na masuala zima ya afya ya ngozi na urembo, Marema Ray Ngozi Products.
Oh, kwa kumbe kuna masuala ya ngozi pia.
Yes.
Nimeona ngozi ya Maria Alphonse inaanza kuchuja hapa. Tunataraji baada ya muda atapata sponsorship ya mafuta au ni vyakula.
Oh wow.
Na tukimaliza kipindi ataniona nitamsaidia.
Kama ambavyo tumeweza kuzungumza na baada ya kuwatayarisha wasikilizaji wangu hivi sasa huko waliko wanakusikiliza hivi sasa, lakini tunajaribu kugusa swala la uzazi wa mpango limekuwa ni changamoto, lakini kwa mikoa ya kwetu ambao saizi kama Dar es Salaam imeendelea, watoto wanafundishwa mashuleni, lakini mikoa mingine uzazi wa mpango umechukuliwa kwa mfumo mwingine. Kwanza kabla hatujasogea huko, kwa yule ambaye anakusikiliza hivi sasa, uzazi wa mpango ni nini?
Kwa lugha rahisi tunasema kwamba uzazi wa mpango ni njia ambazo zinatumika kwa ajili ya kuzuia uwingi wa vizazi au kuzaa kwa wingi.
Hiyo ndio kwa kifupi.
Ya, hiyo ndo kwa kifupi kwamba tunazuia ule mpango wa kuwa na idadi ya watoto wengi, kwa sababu hatusemi kwamba labda watoto wengi labda wana madhara, lakini kila kitu kina side effect yake.
Kuwa na watoto wengi.
Yes.
Okay. Kwa hiyo kama mimi sitaki kuzaa watoto 8, huo ndio uzazi wa mpango.
Hatusemi kwamba directly kwamba sio uzazi wa mpango, kwamba hutaki kuzaa watoto 8, ila unawazaa kwa mpangilio upi.
Okay. Hapo sasa kwenye mpangilio nini, kuna constant interval kwamba ukizaa mtoto labda baada ya miaka 2 ni uzazi wa mpango au mwaka mmoja, ili kwa yule ambaye anasikia na ana changamoto ya jambo kama hilo aweze kuelewa.
Haupangiwi au hulazimishwi kwamba uzae kwa muda gani, ila kwa wewe binafsi unapokuwa unakuwa na familia yako mnaweza mkakaa chini na mkadiscuss kwamba tunahitaji watoto wangapi na tuwazae wakiwa na umri gani na tuweze kuwalea katika mazingira ya aina gani.
Okay. Sasa mimi na Maria tumekubaliana kuzaa mtoto, watoto 4 5. Sawa? Alafu katika maisha yetu ni ya kawaida sana ambao uchumi wake ni wa kawaida. Alafu tumesema tuzae watoto 5 lakini kwa interval ya mwaka mmoja mmoja. Ndo maana ya uzazi wa mpango kwamba si tumekubaliana regardless uchumi wetu ukoje, si ndio maana yake?
Kulingana na makubaliano yenu, mnaweza mkasema kwamba tunahitaji interval ya mwaka mmoja mmoja. Lakini uzazi wa mpango mzuri huwa tunawashauri mfike vituo vya afya ili muweze kuwapa yale mawazo yenu wataalamu wa afya, na wenyewe pia waweze kuwashauri kulingana na mazingira, ili muweze kuja kuwalea watoto katika mazingira ambayo yanastahiki na wakapata huduma zao za msingi.
Sasa yule binti anayekusikiliza sasa hivi lakini pia anayekutazama wakati huu kupitia DMS TV Online anahitaji kufahamu baadhi ya njia za uzazi wa mpango salama. Maana niliwahi kusikia kuna zingine sio salama. Sasa nikashindwa kuelewa kama hizi sio salama na zimewekwa kwenye uzazi wa mpango, je, ni kweli? Na wewe tusaidie kuelewa kuna njia za uzazi wa mpango ambazo ni salama na zingine sio salama. Na kama hizo sio salama ni zipi na ambazo salama ni zipi? Na binti anayekusikia sasa hivi ajifunze kwamba nitumie njia gani ambayo ni salama zaidi.
Kwenye uzazi wa mpango kuna njia za asili na njia za kisasa. Kwa hiyo zile njia za asili tunasema ni hatarishi zaidi kwa sababu zinakuwa hazina uhakika. Kwa hiyo tunapozungumzia za asili, kwa mfano tunaweza kuchukulia ule mfumo wa kutumia kalenda au tunasema siku za hedhi. Kwa hiyo ukibadilisha mazingira kwa bahati mbaya moja au nyingine, yale mazingira yakakuathiri au yakakuaffect, inaweza karudisha siku yako nyuma au mbele, ikakusababishia wewe ukapata ujauzito.
Okay.
Na njia nyingine ya asili unaweza kuitumia, tunasema kwa wanaume wanaweza kusema kwamba wanamwaga zile Mbegu zao nje au wana ejaculate nje.
Okay. Mm.
Sasa kile kitendo kwa bahati mbaya inawezekana akawa yule mtu amelemewa asiweze kumwaga nje, na siku yako ilikuwa ni siku ya hatari kwa wewe mtoto wa kike.
Mm. Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni hatari sana katika kupata ujauzito.
Okay.
Kwa hiyo njia za kisasa ni njia ambazo tunaenda kwa wataalamu wa afya, wanatushauri pia kulingana na sisi na pia nyie wenyewe ambao kwamba mnahitaji kupata huduma hiyo ya uzazi wa mpango, mtaeleza au katika kuelekezwa na kuelimishwa kwamba njia ni 1 2 3 za uzazi wa mpango, na nyie mtapendekeza ni njia gani mkaweza kuitumia.
Mm.
Tuna njia nyingi sana za uzazi wa mpango wa kisasa kama vipandikizi, vitanzi, unaweza ukatumia condom na nyingine nyingi.
Mm.
Hizo ni utashauriwa na wataalamu wa afya.
Mm. Kwa hiyo hapa njia hizi mbili za kwanza zinaonekana ndo njia ambazo sio salama.
Yes, tunasema sio salama kwa sababu ni hatarishi, muda wowote unaweza kusababishia ukapata ujauzito.
Mm. Ambayo ni okay, kalenda pamoja na withdraw wanavyosema wazungu wenyewe, si ndio manake?
Yes.
Kuna utofauti gani kati ya wanaita kipandikizi na kijiti
Pandikizi na kitanzi.
na okay, na kitanzi, yes. Utofauti ni nini?
Kitanzi tunasema yule mtu anakuwa anapewa ile njia ya uzazi wa mpango, lakini kwa kuwekewa kile kijiti kwenye mkono wake yeye mwenyewe. Hiyo ni njia ambayo inatumika.
Mhm. Mm.
Lakini hicho kipandikizi kwenye mfumo wake wa uzazi wanafunga, tuseme wenyewe wataalamu wanasema kuna kitu ambacho ni asili ya shaba huwa wanakifunga.
Mm.
Kwa hiyo kina uwezo wa kuzuia hata zile mbegu za mwanaume zinapokuwa zinaingia zisiwe na uwezo wa kusababisha mtu akapata ujauzito.
Mm. Okay. Imekaa vyema sana hiyo. Ehe, mimi nitauliza kwa sababu naona kuna binti muhusika wa maisha haya lakini kakaa kimya. Mimi naendelea kuuliza. Nimewahi kutembea kwenye miradi tofauti hususan mikoa nje na hapa kama kusini. Kule mabinti wadogo sana wanajifungua, lakini pia mabinti wadogo sana hususan akimaliza tu darasa la saba anaanza kutumia hizo njia za mpango, vipandikizi, sijui vijiti hivyo nini. Nini mtazamo wako kwa hawa mabinti? Kwa sababu mimi naona ni kama vile wanafundishwa kuendekeza ngono before muda wao kufika, au ni sahihi wao kutumia hivyo vitu?
Sio sahihi, lakini tunasema kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika ili kuepusha kitu fulani.
Mm.
Kwa sababu unakuta binti huyo tayari kwa namna moja au nyingine ameshajiengage kwenye hicho kitu na akapata ujauzito.
Mm.
Kwa namna ya kumsaidia ili asiendelee, wakati unamwandaa kumpa yule binti ambaye ameshafanya hivyo elimu, pia umsaidie namna ya kumkinga asiweze kwenda kupata ujauzito kwa mara nyingine.
Mm.
Ndio maana tunasaidia kwa kutumia hizo njia za uzazi wa mpango.
Kwa nini huyo binti ambaye amefika darasa la saba kavunja ungo asifundishwe tu kwamba hili jambo ni hatari kwa wakati huu, lakini kinachofanyika akivunja ungo wale mama zao kule hususan kusini kusini, Songea, Mtwara, wapi, Lindi Lindi, akishavunja ungo anaambiwa sasa umeingia sijui kwenye utu uzima, kwa hiyo utakuja kupata mimba, twende nikupeleke ukaweke kipandikizi. Unfortunately yule pale umemwamshia yeye kufanya jambo hilo kwa sababu anajua hatopata mimba, lakini pia wanasahau sio mimba tu, kuna magonjwa ya ngono, magonjwa ya zinaa.
Swala hilo ni lipo, lakini ni kwa sehemu kama ulizosema za kusini kusini, ina maana ni bado ni mbali, na swala la elimu sasa hivi linaendelea kutolewa na maeneo mengi yamepata elimu kuhusiana na uzazi wa mpango na kuhusiana na malezi ya wazazi kwa watoto wao wa kike.
Mm.
Hususan sasa hivi watoto wengi sana wa kike wanapata elimu ya uzazi wa mpango, wanapata sana elimu ya kujitambua katika umri mdogo.
Mm.
Ni maeneo machache sana ambayo na bado yanafuatiliwa jinsi gani wanaweza wakasaidiwa.
Okay, imekaa vyema na maswali mengi.
It is my time, of course.
Unanitazama, unanitazama. Mimi na wewe subiri kwanza, tutakutana tu. Wewe si utaki kuuliza eh.
Of course mimi ni msichana na nilikuwa natamani kujua kuna ile kubandika njiti. Nilikuwa natamani kujua athari zake kama zinakuwa zina athari, yes.
Hizo tunasema ni njia za kisasa, na njia za kisasa zozote zikitumiwa kwa ufasaha hazina athari, ila kama utatumia kinyume na maelekezo ambayo umepewa na wataalamu wa afya, lazima utapata madhara.
Mm. Na zinatakiwa zikae kwa muda gani?
Muda inategemea na wewe. Kuna zipo zimewekwa za miaka 2, 3, 5 mpaka 10. Sasa inategemea na wewe na mwenza wako mlijadili au mmepanga muwe na watoto wa interval kiasi gani na mkae kwa muda gani.
Okay. Vincent, nimerudi kwako kama una swali.
Naam. Kwa hiyo swali lako lilikuwa ni hilo tu.
Nazidi kupata maswali mengine kadri unavyozidi kuendelea.
Ndo njia pekee ambayo unatarajia kutumia.
Yes.
Sawa. Swala la kutumia mifumo hiyo, kuna niliwahi kupata majibu, nilifanya mradi mmoja wa masuala ya afya ya uzazi. Wengi walikuwa wanalalamika kwamba alipotumia hizo vijiti au sindano, mfumo wa kwake wa hedhi unabadilika. Anaweza akazidisha siku, kama alikuwa na siku 3 zikafika mpaka 7 au zikapungua, lakini pia kama alikuwa na mzunguko wa siku 28 zinaweza zikafika mpaka siku 30, 32.
Narudi pale tena niliposema kwamba njia za uzazi wa mpango za kisasa kama utatumia kwa maelekezi mazuri ulioelekezwa na wataalamu wa afya hazitakuletea madhara.
Mm. Mm.
Kuna vitu vichache ambavyo huwa vinatokea pale mwanzoni. Kwa mfano kuumwa kwa kichwa au mtu akapata hivyo hedhi yake ikachange kidogo, labda siku moja au siku mbili.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni effect za kawaida ambazo huwa zinatokea na sio tatizo kubwa ambalo litamsababishia yule mtu ashindwe kufanya majukumu yake ya msingi. Lakini athari kubwa inatokea pale wataalamu wa afya mara nyingi huwa wanawashauri watu wanaotumia uzazi wa mpango, hususan wale wanaweka kitanzi, kwamba wanatakiwa wasiende mbali na wenzi wao ambao wamepanga nao huo uzazi.
Mm.
Kwa mfano kama mama haruhusiwi kutoka nje au baba haruhusiwi kutoka nje, kwa sababu anapoenda kuchukua kiambukizi chochote cha ugonjwa wowote ni vile inakuwa rahisi sana kwa yule mwanamke kupata athari ya ule ugonjwa, na anapokuwa na athari wakati anatumia uzazi huo wa mpango, huwa inaleta madhara makubwa na ya haraka sana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa maana hiyo wasichepuke.
Wasichepuke.
Umesikia hiyo? Msichepuke.
Mm.
Msiniangalie kwa
Hiyo imekaaje hiyo?
Actually, yes, kama ulivyomsikiliza daktari anakuambia kwamba pale ambapo mnapanga kutumia uzazi wa mpango kama vile kuweka vitanzi, kuwa karibu na mwenza wako, akimaanisha kwamba mpunguze kuchepuka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Vincent, hiyo imekupata.
Nashukuru sana.
Angalia bwana. Da.
Yeah.
Okay, hayo ni mengi sana ndani ya The Drum. Tuko na daktari hapa Rehema, tunazungumza mambo kadha wa kadha. Tukirejea baada ya mapumziko haya, atatugusia nini mtazamo wake sasa kama mzazi na wazazi wengine, anawashauri nini mabinti pamoja na wazazi kwenye masuala mazima ya ulezi wa mabinti hawa wanapoingia katika utu uzima wakavunja ungo, lakini pia kwenye masuala mazima ya elimu ya uzazi wa mpango na maisha yao ya mfumo wa afya ya uzazi.